Hili ni jambo la pili. Hilo la kwanza lilikuwa ni udahili na kuongeza idadi ya wanafunzi. Kwa upande wa utafiti na uhaulishaji wa teknolojia, chuo kimekuwa na mafanikio makubwa au sehemu mbalimbali, na hapa nitaje tu baadhi ya miradi mikubwa sana iliyopatikana ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Nitaje mitatu tu. Kwanza, tumekuwa na vituo vya umahiri Afrika, yani African Centers of Excellence viwili, ambavyo tumepata ufadhili wa kufikia dola za Kimarekani milioni 12. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Lakini hivi karibuni chuo kimeanza kutekeleza mradi mkubwa wa Reforest ambao una ufadhili wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 18, ambao pia ni ufadhili mkubwa. Lakini karibuni pia chuo kimeweza kupata heshima ya kupewa kigoda cha utafiti chini ya wakfu wa Oliver Tambo, ambapo kutakuwa na ufadhili wa dola 165,000 kwa miaka 5. Kwa kila mwaka chuo kitakuwa kikipata idadi hiyo ya fedha kushughulikia masuala mbalimbali ya utafiti. Kwa hiyo haya ni mafanikio, baadhi ya mafanikio na miradi mikubwa ambayo imepatikana katika kipindi hiki. Lakini vile vile bila kusahau kwamba tunaendelea kupata mafanikio makubwa kwenye kituo chetu cha SASIX na vile vile kituo cha National Carbon Monitoring ambao pia wanasimamia miradi mikubwa. Kwa upande wa machapisho ya kisayansi kumekuwa na mafanikio makubwa pia, kwa sababu mpaka sasa tunatoa wastani wa machapisho 500 kila mwaka ambayo watafiti wetu wanaandika, na kwa kupitia hiyo chuo kimeweza kupanda katika ranking, katika ubora, na matokeo ya hivi karibuni yanaonyesha kwamba watafiti karibuni 82,222 walitumia machapisho ya SUA katika kazi zao, kitu ambacho kilipandisha SUA kwenye ubora na kufikia nafasi 1161 kati ya vyuo bora 5800 duniani, lakini kwa Tanzania kinakuwa ni cha kwanza, na ni cha kwanza kwa maana kwamba ukichukua machapisho ya mshindi wa pili, wa tatu na wa nne uyajumlishe yote mara mbili yake bado inakuwa haijafikia yale ambayo yamehifadhiwa na SUA. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na chuo pia kimepata hati miliki na hataza 12 kwa tasnia za mbegu na chanjo. Lakini niseme tu labda chuo kinachotaka kufanya zaidi katika kuboresha hayo masuala ya utafiti na hataza. Cha kwanza, chuo kimetenga budget kwa ajili ya kuwasaidia watafiti chipukizi au watafiti wachanga ambao wanakuwa wamemaliza shahada zao za uzamili na hawajaweza kuvutia miradi mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na fedha kuanzia msimu huu ambapo chuo kitakuwa kinatoa miradi midogo midogo kwa ajili ya watafiti hao ili waweze kujiendeleza, waweze kufanya utafiti na hatimaye kuandika machapisho na pengine kupata hizo hataza mbalimbali. Kwa hiyo linafanyika sasa hivi.
Aidha, tumeongeza juhudi katika kukusanya mapato ya ndani na kupiga vita ubadhirifu. Kutokana na juhudi hizi, leo ninayo furaha kubwa kuwaeleza kwamba tumepunguza baadhi ya changamoto hizi kwa kiasi kikubwa, na labda niruhusuni tu nitaje baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyafanya ili kupunguza hizi changamoto. La kwanza ni ujenzi wa miundombinu, ukarabati na upanuzi wa baadhi ya miundombinu ili kuongeza nafasi kwa ajili ya wanafunzi wetu na wafanyakazi. La kwanza nitaje, nadhani wote tutakuwa tumeona ujenzi mkubwa unaoendelea wa maabara mtambuka katika kampasi kuu ambayo inakaribia kukamilisha ujenzi wa jengo hilo. Hili jengo linajengwa na mkandarasi wa Suma na linasimamiwa na mshauri mwelekezi ambaye ni Chuo Kikuu cha Ardhi. Hili jengo lina gharama ya shilingi bilioni 11.4 ukiondoa thamani ambazo kwa sasa tayari tumeshalipa shilingi bilioni 1 nyingine, kwa hiyo linafika bilioni 12.4, na tuna imani tutakapokuja kuweka vifaa hasa vya maabara hii gharama yake itaongezeka. Hili jengo lina maabara 8 zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi kati ya 200 na 250 kila moja kwa wakati mmoja. Lakini vile vile lina madarasa 8 ya wanafunzi yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi kati ya 230 mpaka 350 kwa kila darasa. Kwa ujumla, jengo hili likikamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 3200 kwa wakati mmoja. Na hili mimi sina wasiwasi kwamba litatatua kwa kiwango kikubwa tatizo la madarasa makubwa ya kufanyia mitihani, lakini vile vile madarasa ambayo yameweza sasa kucombine degree program mbalimbali. Aidha, jengo hilo lina ofisi 7 zinazoweza kutumika kwa wafanyakazi wapatao kati ya 8 mpaka 40, lina vyumba vya maandalizi 11 kwa ajili ya maabara na store 7 kwa ajili ya kuhifadhia kemikali. Tunatarajia kuanza kutumia jengo hili mwaka huu wa masomo utakaoanza Novemba. Kwa hiyo hili ni kati ya zile juhudi kubwa ambazo tumefanya, na nichukue hii nafasi kwa kweli kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya uongozi imara wa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu chuo chetu kilikuwa hakijapata fedha za maendeleo kutoka serikali kuu kwa kupewa bilioni 9 kwa siku moja. Kwa hiyo niombe muungane na mimi hata tupige makofi kidogo. Aidha, katika kipindi hiki tumekamilisha ujenzi wa maabara katika kampasi yetu ya Suma na Hili jengo lilikuwa linaendelea kujengwa, sasa limeshakamilika na linatumika na linakuwa lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa mara moja. Na hili nalo limeongeza uwezo mkubwa sana kwenye hii campus, na tatizo la mahala pa wanafunzi kukaa limepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini cha pili, tumefanya ukarabati wa majengo mbalimbali, mengine tumeyageuzia matumizi. Mfano, lililokuwa jengo la kuhifadhia malisho, yani hay house, tumeibadilisha kuwa darasa na sasa hivi lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kwa mara moja. Na hivi tumetumia hela zetu za ndani karibu shilingi milioni 22.5. Aidha, tumefanya ujenzi na ukarabati wa karakana za uhandisi katika kampasi kuu. Mtakumbuka kwamba sisi ndio chuo peke yake katika nchi ambao tumepewa dhamana ya kufundisha wahandisi kilimo na wahandisi upande wa umwagiliaji, lakini bahati mbaya kulikuwa na karakana ambayo kwa kweli ilikuwa ni hafifu sana. Lakini sasa hivi na furaha kusema kwamba kwa kutumia shilingi milioni 750 tumeweza kufanya ukarabati mkubwa, lakini tumejenga karakana 4 mpya na sasa hivi ziko kwenye hatua za mwisho za kukamilika. Lakini vile vile tumetumia shilingi milioni 350 kuagiza vifaa vipya kwa ajili ya karakana za hawa wahandisi. Mimi ndugu zangu, niwe mkweli, hakuna kitu kilikuwa kinanipa shida kama kupita kwenye idara ya uhandisi alafu unakuta pako kimya kama vile unapita idara ya historia. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba idara lakini na wafanyakazi wa hiyo idara sasa watatumia hayo majengo na mitambo utakayoileta ukafanya pale mtu akipita ajue pale kuna mainjinia. Lakini vile vile tumekarabati kiwanda cha viuzile cha samani ambacho kiko Mazimbu. Mtakumbuka historia ya kile kiwanda kiliachwa na waliokuwa wako wapiganaji wa ANC, na kwa muda mrefu kile kiwanda kilikuwa hakifanyi kazi, kilikuwa kimechakaa kiasi cha kutosha. Tumetumia milioni 350 kwa ajili ya kufanyia ukarabati mkubwa, na niwakaribishe wale ambao hamjaenda Mazimbu mwende mkione kile kiwanda. Tumekarabati machinery zilizomo mule, tumezua ile paa na kuiweka upya na kupiga rangi na kuweka paa na kila kitu kipya. Sasa hivi tunamalizia maandalizi ya mwisho ili kile kiwanda kianze kufanya kazi. Kwa hiyo hili kinatoa nafasi.